Hatuwezi kufanya shughuli zetu kama kuna uhalifu, kama kuna watu wanashindwa kulala nyumbani kwa kuogopa majambazi. Kwa hiyo la kwanza, hii itakuwa ajenda yetu kuhakikisha wananchi katika mkoa wa Mwanza wako salama, na hili naliongea nikiwa na maana kubwa katika serikali za vijiji, kamati zote za ulinzi na usalama, tuendelee kulisimamia kwa nguvu zote. Mbali ya uhalifu wa kawaida, kuna vitu vingine vinavyochangia ukosefu wa amani ambavyo wakati mwingine huleta kusababisha vifo. Jambo pia la imani za kishirikina, ramli chonganishi, hayo pia ni mambo ambayo lazima tuendelee kuelimishana. Nimefurahi viongozi wa dini wapo hapa, wazee wetu, tuendelee kutoa elimu. Utajiri hauji kwa shortcut. Kwenye Biblia imeandikwa asiyefanya kazi tafuteni nanyi. Hakuna kwenye kupiga ramli, hakuna kwenye kupewa hela ya utajiri. Tulitokea vifo vya watoto wawili walikufa kule Buchosa, lakini walipofuatilia ni kwamba ni waumini wa kanisa fulani wameaminishwa kwamba hutakiwi kwenda hospitali. Wale watoto wawili wamekufa kwa surua, na baadaye ikajulikana watoto wengine 13 walikuwa katika hali mbaya. Wazazi wao ni waumini wa kanisa hilo. Hilo nalo haliko vizuri, hilo nalo nimelikemea. Kwa hiyo mimi nimewaambia, nimewapa tabia njema ya kujali muda. Kwa hiyo kama mimi kiongozi nawahi muda, na nyie muwahi kazini. Lakini sio tu kuwahi, nidhamu ya kazini kule, muwahudumie watu. Haiwezekani ukawa wewe unakaa Sengerema, unafanya kazi Sengerema, Alhamisi unaondoka unaenda mjini, alafu unarudi Jumatatu. Kuna nidhamu ya kazi? Ijumaa nani kawatumikia wananchi? Kwa hiyo tuwahudumie wananchi, wafurahi, waipende serikali yao, tutatue kero zao. Sio wewe unafika asubuhi kazini, una mafaili yamejaa, kuna watu wako nje ya ofisi yako wanakusubiri, wewe uko busy na magrupu ya WhatsApp. Yaani wewe ndo admin. Magrupu yaliyolala unayaamsha. Hujagusa faili la mtu. Unauliza mbona kimya humu? Mafaili yamejaa. Alafu admin. Yale yaliyochangamka hujafanya lolote, unapiga kiself chako kwa ofisi, unapost. Hujagusa faili. Wananchi wako wanahitaji huduma yako. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha swala la nidhamu na huduma bora kwa wananchi wetu.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kuitafasiri ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi 2025. Tumeletewa fedha nyingi katika miradi mbalimbali, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikwambie kwa halmashauri ya Sengerema utekelezaji katika kusimamia miradi hii, kimsingi kama chama sisi tunaridhika sana kwa sababu miradi yote inakamilika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na wewe tangia asubuhi mapema kabisa, na kimsingi umetuelekeza na kusema unatarajia katika uongozi wako katika mkoa wa Mwanza ni kutenda katika uadilifu na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hili umelionyesha ulipotuahidi kwamba unafika Sengerema saa 1:30. Kweli umefika saa 1:30, haijawahi kutokea kwa wakuu wa mikoa wote waliopita. Kwa hiyo sisi kwa mwanzo huu mzuri tuna matumaini makubwa sana na wewe, lakini rekodi yako inaonyesha ni mtumishi mwema, mwadilifu, mtii, na tuna imani kubwa utawatumikia wana Mwanza kwa uadilifu mkubwa.